Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Mohamed Kasim Chande, ni mwenyekiti wa Taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kujumuika katika mapokezi ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama mtetezi, kwa sababu tunaunga mkono serikali na tunafanya kazi chini ya kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuko hapa na tumefurahi. Kimsingi tumepata katibu jembe, katibu kwelikweli, tuna imani naye na tunaamini Chama cha Mapinduzi kinaenda kuendelea kupasua anga kwa huyu katibu ambaye tumeletewa, ambaye ni mwanasiasa mkongwe na amefanya mambo mengi sana katika serikali na siasa kwa ujumla. Lakini kimsingi pia leo tuko hapa kupitia mapokezi haya ya katibu, pia tuko hapa kwa ajili ya kupinga na kulaani vikali dhidi ya huu uhamasishaji wa maandamano ambayo yanataka kufanyika ambayo yanaongozwa na chama cha Chadema. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kukemea vikali, na kimsingi katika hili sisi tuna hoja ambazo tunaweza tukazizungumza, kwa maana kama tunavyosema sisi mtetezi wa mama, ukimvaa mama tunakuvaa kwa hoja. Na hiyo leo tuko kuweka hoja mezani kuonyesha kwamba ni kwa nini na sisi tunapinga haya maandamano kwa hoja za msingi. Kwa kimsingi yupo mzungumzaji, tunaye mwenyekiti wetu wa hamasa hapa taifa wa Taasisi ya Mtetezi wa Mama, yeye atakuja kuzungumza kinaga ubaga msimamo wa taasisi yetu ya Mtetezi wa Mama juu ya haya maandamano ambayo yanatakiwa kufanyika.
Naitwa Mwinyi Ludete, ni mwenyekiti wa hamasa taifa, mtetezi wa mama. Mtetezi wa mama,
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa kwa hoja.
Ndugu wanahabari, tumekuja kutoa tamko letu kama mtetezi wa mama juu ya kazi hii ya maandamano, kama ilivyosikia hapa nyuma kwamba kutakuwa na maandamano katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama mtetezi wa mama tumeona tusikae kimya, sisi tuko na tamko letu la kulaani haya maandamano, kwani si alipo mama na sisi tupo. Tutaanza kupinga maandamano. Sisi taasisi ya mtetezi wa mama tumekuja kupinga hoja za Chadema kuhusu kuandamano. Hoja zao hazina mashiko na wala hazina mantiki yoyote ya kufanya maandamano, bali ni kutaka kuivuruga nchi na kuiweka nchi kwenye taharuki na kupoteza amani ili nchi isitawalike. Sisi kama mtetezi wa mama tunapinga maandamano hayo na tunasema ni maandamano haramu. Kimsingi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuja na hoja tano ili kuhalalisha maandamano yao. Kimsingi hoja hizo zimesimama kwenye hoja kuu mbili: katiba mpya na kuitaka serikali iondoe miswada mitatu bungeni. Majibu yake ni kwamba kupata katiba mpya si swala la shinikizo la mtu au kikundi cha watu. Wanaotaka katiba mpya wajitahidi kuomba ridhaa hiyo kwa wananchi kupitia sanduku la kura. Maandamano na fujo havitafanikiwa kuleta katiba mpya. Sisi watetezi wa mama tunasimama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na tunamuunga mkono kwa juhudi kubwa anazozifanya kuwatumikia wananchi. Watanzania wanahitaji chakula, huduma za maji, elimu, afya na kadhalika. Mambo yote hayo Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kwa kutumia katiba hii hii. Majirani zetu waliuana wakidai katiba mpya na wameipata, lakini katiba hiyo haijawapa amani na umoja, haijawapa nafuu ya bei ya chakula, huduma za afya na kadhalika. Hivyo hoja ya katiba mpya ni hoja inayotaka mjadala, sio kichaka cha kuleta vurugu. Napenda kuwafahamisha kuwa njama zao hazitafanikiwa, kwani mama ana watu na ana Watanzania. Mabadiliko ya katiba ni mchakato unaozingatia na vipaumbele, na kipaumbele cha sasa cha serikali ya CCM chenye ridhaa ya wananchi ni katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Wale wote wenye kuitakia mabaya nchi yetu waache, wasimhamishe mama kwenye vipaumbele vyake. Ndio maana sisi watetezi wa mama tunajibu hoja kwa hoja na hata vioja. Na mtu yoyote atakayezuia juhudi za mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi maendeleo, tutapambana naye kwa nguvu zote. Kuitaka serikali iondoshe miswada mitatu bungeni. Swala la kuondolewa miswada bungeni haliwezi kushinikizwa na mtu au kikundi cha watu. Utaratibu wa kuondoa miswada utazingatia sheria, kanuni na taratibu za bunge, wala sio shinikizo la mtu au kikundi cha watu. Mimi nadhani sasa hivi Chadema inahitaji mabadiliko ya kiuongozi. Kwa waliokuwepo, kilomita zimetembea umbali mrefu, wametoka kufikiri, ndio maana wanatumia sana nguvu za maandamano na nguvu ya hoja maandamano, wala sio hoja ya nguvu, na yote hiyo inasababishwa na uumimi wa uongozi. Maandamano yamekuwa kichaka cha kuwajibika, kuonesha kana kwamba mwenyekiti wa Chadema anawajibika ili kuficha madhaifu yake ya kiuongozi. Huwezi kutaka maandamano kwa kushinikiza mnapotaka nyinyi.
Na chama chochote cha siasa hufanya mambo yake kwa kufuata taratibu na sheria za nchi, si maguvu au kuforce. Kufanya hivyo ni kutaka kuirudisha nchi yetu nyuma kimaendeleo na kumkalisha tamaa rais wetu. Sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama tunasema tuko pamoja na mama Mheshimiwa Rais wetu, na tunajua kuna watu hawaitakii mema nchi yetu, ndio wanaowatumia vibaraka wao ili waiharibu nchi yetu. Tunasema hawatafanikiwa, kwani sisi Watanzania tuko pamoja na mama na tunamuunga mkono kwa 100%, kwani tunaona kazi anazozifanya za kutuletea kwa Tanzania maendeleo. Sisi kama mtetezi wa mama tunasema usirudi nyuma, piga kazi, kazi zako zinaonekana. Wamekosa hoja, sasa wanaleta vurugu, hawana tobo la kutokea, kote kumezibwa. Wakisema kwenye huduma za afya umetenda, kwenye elimu umetenda, kwenye miundombinu, kwenye kilimo na kila kona umetenda. Kwa hiyo wamekosa hoja, wanakuja na nguvu ya maandamano za kuforce force. Huu mchezo wa siasa unahitaji hasira, unahitaji mapinduzi ya mawazo na akili. Wenyewe mawazo yao ya mtu mmoja, kila siku huyo huyo, eti wana demokrasia. Wana demokrasia gani? Onesheni kwanza demokrasia kwenye chama chenu ndio mtoke nje. Ndio maana makundi mbalimbali ya vijana yametoka hadharani. Kataeni, na hakuna mtu anayetaka kuchoma moto nyumba yake. Alafu pesa atakujengea nani? Tuiachieni Tanzania yetu salama, labda nyie mnao nchi nyingine ya kuishi. Sisi hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tanzania ndio baba, Tanzania ndio mama, kwa maana hakuna Mtanzania yoyote mzalendo atakayetoka barabarani kuandamana, labda mtoke nyie na familia zenu.